So Kenya imepata malalamishi ama Kenya imeweza kushtakiwa ambapo jaji mkuu wa nchi ya Kenya ambao ni Attorney General anahitajika rasmi aweze kujibu mashtaki ambapo nchi ya Kenya nzima imeweza kushtakiwa na regelelea. Na aliyeshtaki nchi ya Kenya si mwingine bali ni yule ambaye alikuwa anataka uongozi wa rais pale nchini Uganda, sorry. Najua Tanzania atasema kwamba mdomo umekugeuka mpaka kila kitu ni Tanzania, Tanzania, Tanzania. But we're going to repeat it again. Tutarejelea tena kusema kwamba ambaye ameshtaki Kenya sio mwingine bali ni yule ambaye ni aspirant ama ni yule ambaye anagombea kiti cha uraisi nchini pale Uganda, ambapo ameweza kuishtaki serikali ya nchi ya Kenya na kusema kwamba alikuwa deported kwa njia ambayo siyo sahihi ama alifukuzwa nchini Kenya kwa njia ambayo haikustahili. Hivyo basi ametoa kesi yake ama ametoa malalamishi yake ili aweze kupata haki yake. Sasa niko hapa kukuelezea how these things happen ama how this thing happen na ni vipi ambavyo mpaka leo tunavyoongelelea hivi vitu vinaendelea kufanyika. So kuna huyu jamaa ambaye anajiita Kizza Besigye. Kizza Besigye ni kijamaa fulani hivi ambaye anatoka sehemu za Uganda pale, na amejaribu karibu kama si mara nne mara tano kutafuta urais wa nchi ya Uganda. Toka yapendwa ndani ya Uganda, yapewa zile sifa zote, yapendwa na wananchi wa Uganda, mpaka Bobi Wine akaja akatake over, akaanza kupendwa Bobi Wine, naye akawekwa kando. So ilifika time ambapo alikuwa ameweka urafiki mzuri sana na yule mwanasiasa kutoka nchini Kenya kule 254 ambaye anajiita Martha Karua. Martha Karua alikuwa ana kitabu chake ambacho anataka kukipublish na akaona isiwe kesi aweze kuita marafiki zake ili waje kwenye ile shughuli yake ambayo atakuwa ameweka kama a certain event ya kupublish ama kutoa dokumentari yake, kile kitabu ambacho alikuwa amekiandika. Na mmoja wa waalikwa ambao alikuwa amealikwa wageni wa heshima alikuwa ni huyu jamaa ambaye anajiita Kizza Besigye kutoka Uganda. Na alipofika alifika kwenye hoteli ambapo ile hoteli aliyofikia ilikuwa iko na basement chini, ambapo gari ilikuwa inakuja inachukua mtu kutoka basement inamtoa inampeleka ile sehemu ambapo Martha Karua alikuwa ameweka ule mkutano wake wa wageni wake waweze kuwasili. Lakini tatizo kubwa lilipofika ni kwamba ile gari ilipowadia pale chini, Besigye alishuka ili aweze kuchukuliwa, lakini alipofika pale basement, gari ilimchukua na kumpeleka mahali pasipojulikana, kama watu wanavyosema hapa Tanzania, ambapo ukitekwa nyara inasemekana kwamba umetekwa na watu wasiojulikana na umepelekwa mahali pasipojulikana na hujulikani utaachiliwa lini. That is the fact, ama that is how we are used to do it here. So maajabu ni kwamba huyu jamaa alitekwa nchini Kenya, lakini hakuna hata mtu ambaye yuko kwenye serikali ya nchi ya Kenya ambaye alitoa hizi taarifa. Mke wake Besigye ndiye alitoa taarifa na kusema kwamba anajaribu kumtafuta mume wake kwa mtandao, lakini hampati. Martha Karua naye pia vile vile akatoa alama ya kwamba nilikuwa namsubiria Besigye aweze kuhudhuria mkutano wangu, lakini imeshindikana. So things happen like that mpaka ikafika time mitandao ya kijamii ikaanza kutafuta Besigye yuko wapi, ikawa sasa ni zile za kwamba free Besigye, free Besigye. Kumbe Besigye alikuwa ameshikwa na ile ambayo tunaita ni jeshi la mipakani la watu kutoka Uganda, na akachukuliwa kupelekwa mpaka ndani ya Uganda pasi yeye mwenyewe bila kujua. Na hivyo ndo ikaanza taarifa za habari zikienea kila mahali ya kwamba you have to free Besigye. Besigye kuanza kuangalia mikutano yake, akaja akajua ya kwamba kulikuwa kuna njama fiche ya baina ya serikali ya nchi ya Kenya na serikali ya nchi ya Uganda, ambapo walieka baina, ambapo ilitafakariwa na ikajulikana Besigye pale mahali ambapo yuko, akafuatwa pale alipokuwa na kuchukuliwa, ambapo ilisemekana ya kwamba siri zote hizi zilizofanyika ni serikali ya nchi ya Kenya ndio ilikuwa inahusika na kumjua Besigye mahali ambapo apo. Na Besigye naye pia vile vile akalalamika na kusema kwamba alikuwa akona vibali vyote husika ambavyo vilikuwa vinahitajika mwananchi yoyote yule awe navyo, ili mradi aweze kuingia ndani ya nchi ya Kenya na aishi kwa amani, asisumbuliwe na mtu yoyote. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinamshangaza ni ile ya kwamba alijikuta amezuiliwa bila makosa yake yeye mwenyewe ama bila yeye mwenyewe Kutarajia kwamba amezuiliwa. Hicho ndo kitu ambacho kilimfanya Besigye kukaa pale mahakamani kwa muda mrefu, kupelekwa rumande, kupelekwa mahakamani, rumande, mahakamani. Na mmoja wa lawyer ambaye alijitokeza kutoka nchini Kenya, Martha Karua, aliweza kwenda pale, na mwisho wa siku Martha Karua akaambiwa kwamba hawezi kuendelea na ile kesi kwa sababu yeye ni Mkenya na yeye sio Muganda. So these things really happen. Hata tukumbuka Martha Karua pia alijaribu kwenda zake Tanzania pale ili mradi aweze kwenda kumtetea yule ambaye ni mwanasiasa pale ambaye anajiita Tundu Lissu, ambapo siku zote Tundu Lissu alikuwa amekosa mtetezi na Martha Karua akajitahidi ili aende pale awe kama mtetezi wa Tundu Lissu, lakini mwisho wa siku alionekana kama mchochezi, kama analeta vita ndani ya Tanzania, na Tanzania pamoja na serikali ya nchi ya Tanzania wakaamua kumfurusha yule Martha Karua pale. Na isitoshe tu Martha Karua, baada ya Martha Karua amekuwa amefurushwa pale, kunao baadhi ya activist wale ambao ni watetezi wa haki za kibinadamu, nao pia vile vile walijitia ndani ya Tanzania ili mradi waweze kwenda tetea ile hali halisi ambayo iko pale, kwa sababu ilionekana kambe kama Tundu Lissu anaonewa ama anapata maonevu kutokana na ile sheria ama ile serikali ambayo iko kwenye uongozi. Lakini mwisho wa siku hawa wote ambao walijitoa waende pale Tanzania ili waende wakalete ile ambao walikuwa wanaita amani wenyewe, waliangukia patupu, kwa sababu yule rais hakutaka ujinga, na swala zima hilo likaweza kuangaziwa mpaka kwenye ile tutasema kwenye ile parliament yao, ambapo walikashifiwa na kuambiwa ya kwamba kamwe kabisa hawapaswi kuingilia masuala ya nchi ya Tanzania. Sasa leo tumeona kwamba huyu jamaa amepeleka mashtaki yake na Attorney General wa nchi ya Kenya ambaye ni mwanamke huyu anahitajika asimame kidete na kujibu mashtaki haya, aseme je, serikali imesimama upande gani na mpango mzima huno wa Besigye, kwa sababu Besigye ameshikilia ngumu ya kwamba anataka haki yake. Je, wewe unaona Besigye ako na haki ya kushtaki serikali ya nchi ya Kenya kwa kitendo alichofanyiwa baada ya kwamba amekuja Kenya na hakuwa amekuja kwa mipango mzima ya kisiasa, bali alikuwa amekuja kwa rafiki yake Martha Karua ili aweze kuhudhuria mkutano ambao ulikuwa umeandaliwa na Martha Karua kwa minajili ya kufungua ama ufunuzi wa kitabu chake ambacho alikuwa amekiandika. Natarajia utaniwekea comment ambayo ni sahihi hapo ili tuweze kushirikiana sote kwa pamoja. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.